Subscribe Miujiza TV.
Mwenyekiti, shwari?
Ah, Mungu ni mwema.
Mambo yanaenda Mimi nimejua labda bado uko kituoni.
fresh kabisa. Hasa kama ningekuwa kituoni ungenioje ndugu yangu.
Ona kwamba unanyonya sana wananchi.
Ah, amna. Wanapata stahiki zao, si wanyonyi.
Sawa. Pressure zimekuwa ni moja kati ya tamthilia ama series kwa sasa hivi ambayo inafanya vizuri kwenye upande wa YouTube na kupitia pia platform za mitandao ya kijamii. Pengine unadhani ni jicho lipi ambalo Chado ameweza kuliona na kuweza baada ya kuwa Mission Impossible kuwa project kubwa, sasa tuko na Pressures. Kwa ukubwa wako kama mwenyekiti, lakini pia kama character ambayo umehusika mle kwa engo kubwa sana, tuanze. Engo kubwa ya Pressures ni hipi hasa ambayo imesababisha kuteka soko kwa sasa hivi Tanzania?
Imekuwa katika maisha halisi ya Mtanzania, hususan yule wa hali ya kawaida. Yes, kwa hiyo kwanza hapa mimi kongole nyingi sana ziende kwa mwandishi Chado Master. Sawa?
Yeah.
Na hili lianzie kwenu ninyi waandishi yani.
Okay.
Sawa, yani watu unawezekana ujamaa wakawa wanamwangalia simple sana. Yani wakawa wanamwangalia tu kawaida kawaida. Ila wanatakiwa waiangalie IQ yake alionayo. Yani huyu jamaa hachori, anaandika. Mzee huyu haandiki episode, haandiki series, ila anatengeneza series, anatengeneza sinema. Huyu haandiki sinema. Sawa, eh? Anatengeneza sinema. Though mimi ukiniambia Pressure toka naanza kushoot sijui what next, yani sijui kinachofuata ni nini, ila nikisha shoot ndo najua he, kumbe iko hivi.
Okay.
Kuna wakati unaiona kama inakwenda inaisha, kumbe ndo inaanza. Kuna wakati unaiona mbona inaanza, kumbe iko katikati, sio? Lakini ukiangalia kwa nini imekuwa tamu, kwa sababu imemlenga mtu wa kawaida, yani mwananchi wa kawaida. Maisha yetu ya kila siku ndio yamelenga kwenye Pressure, yamezungumziwa kwenye Pressure. Hii kazi tumeanza kuifanya toka mwaka jana, I mean mwezi wa 6, sio?
Yeah.
Hey. Kwa hiyo hebu fikiria, yani kile ambacho kilikuwa kwenye michoro kinakuja kinaonekana sasa, sio jambo dogo ujue. Sawa eh? Yani huyu mwandishi watu saizi watakuwa hawazungumzi, ila akiacha kufanya kazi watu watazungumza. Sawa eh? Na hawazungumzi sio kwamba hawaoni, wanaona. Na mimi naamini watu wakiwa wenyewe hivi wanazungumza kwamba da fulani, yani wakiwa nyuma ya pazia fulani hatari. Sawa eh? Yaani wewe fanya research, ni maproducer wangapi anaweza akatoa kitu cha moto alafu akakiacha akatoa kitu cha moto, alafu anatoa kitu cha moto, watu wanapokea, anakikatisha, anatoa kitu cha moto. Ni maproducer wangapi? Sawa eh?
Yeah.
Kwa hiyo huyu haangalii, hajitazami yeye, ila anatazama mchoro wake. Nitakupa mfano mmoja. Kwenye Pressure na episodi ngapi hajaonekana? Pressure haitembei, Ni story ndio ambayo inafanyaje, inatembea.
Inaondoka. Nataka kukuuliza hilo swali. Bahati nzuri umejua kucheza na saikolojia yangu.
Yani ni story ndio inataka vile hivi. Yeye ndo mwandishi, yeye ndio producer, yeye ndio final touch, sijui anafanya yani ndo anafanya final editing, si ndio?
Yeah.
Yeye akaunti ni ya kwake, anapandisha kipindi, anachora kila kitu kwenye story. Hivi producer huyo yupo nchi hii ambaye anaweza yeye asijichore ndani ya episodi 2?
Yeah, ni changamoto.
Yani yupo au mimi wewe unaweza hicho kitu?
Ah, shekhe, mimi siwezi ndugu yangu.
Lakini ana episodi ngapi aonekane? Na kazi inatembea. Kwa nini inatembea? Ndo swali inatakiwa sasa tujiulize. Yaani hilo swali mjiulize ninyi waandishi na mashabiki. Kwa nini inatembea? Sasa swali hilo ni la mashabiki.
Na comment za watu zimekuwaje mtaani kuona zile script ambazo unakuwa unacheza mle ndani, zile scene, kunakuwa ni mtu mmoja ambaye ni katili na nini na nini, kiuhalisia mtaani mashabiki zako comment zao zinakuwaje kwako?
Ah, kiukweli ile character sio character ndogo, sio character nyepesi, na ilinipa ugumu mwanzoni, ilinipa ugumu sana yani, kwa sababu watu ndivyo walivyokuwa wamempokea mwenyekiti Zuberi yule wa kwenye sinema, ndio wakawa wamemleta sasa kwenye maisha halisi. Watu wakawa wanachukia zaidi, watu wanakasirika zaidi. Yani ikizungumziwa Pressure, Basi anazungumziwa mtu mbaya kwanza, mwenyekiti anazungumziwa kwamba hafai sijui na nini. Ishakuwa sehemu moja mimi watu wanazungumza yani, afu hawajui kama nipo yani, wana yule mwenyekiti mjinga sana yani. Mwenyekiti gani mshenzi mpuuzi kabisa yule, anatembea na mwanae yule sijui na nini. Lakini nilifarijika kwenye kitu kimoja, unajua kilichonifanya mimi nikafarijika, 90% waliokuwa wanazungumza vile ni wanaume, sawa eh?
Yeah.
Kwa hiyo nilifarijika kwamba okay, ujumbe umefika ya lengo la mwandishi sasa limeonekana. Kama mwanaume baba wa familia anachukia hii tabia, kwa hiyo kwamba kumbe yeye anaweza kuisimamia familia yake katika maadili yaliyonyooka. Kwa hiyo mimi hicho kikanitia faraja yani. Like kwamba wangekuwa wanaolalamika ni wanawake zaidi katika lile eneo ambalo nilikuwepo, ningepata ukakasi, lakini kumbe wanaume. Kwa sasa kumbe wanaume tunajua hii sio tabia nzuri. Sisi ndio vichwa vya familia, tunatakiwa tulee familia zetu, tusimamie familia zetu, tuwasimamie watoto wetu, haijalishi ni mtoto wa kike ama wa kiume. Jukumu letu sisi ni kuwalea kwenye maadili yaliyokuwa bora, mengine tunamwachia Mwenyezi Mungu.
Niliona comment za mashabiki baada ya kukamatwa kwako, wengi wamekuwa na doubt na kusema kwamba huenda tamthilia inaelekea mwishoni. Pengine kwa faida ya mashabiki zako, yale majibizano kwa njia ya comment yana uhalisia wowote kwamba tamthilia inaelekea mwishoni?
Kama nilivyokuambia awali, yani mimi mwenyewe ninayeshiriki kwenye Pressure sijui nini kinafuata hapo baadaye. Sijui unaelewa?
Yeah.
Hili ni swali la producer na mwandishi mwenyewe. Yani ukimuuliza sasa Chado Master, nafikiri yeye ndio mwenye majibu kamili. Yani hiyo scenario ishatokea sana, Pressure inaisha afu tunakuta mzee kitu kimeamka vingine. Sawa. Kwa hiyo inawezekana ikawa hivyo au inawezekana isiwe hivyo. Kikubwa mashabiki zetu wao waendelee tu kufuatilia Pressure. Kama itakuwa imefika mwisho, inshallah itakuwa imefika mwisho. Kama itakuwa inaendelea, ndicho ambacho na imani wao wanakipenda zaidi. Yeah.
Mwandishi amekuwa na jicho la tofauti. Ni kipi ambacho kinakuvutia kwa mwandishi?
Mimi kinachonivutia kwa mwandishi bwana ni ule uwezo wake, yani lugha ya kispoti tunasema versatile, yani mtu ambaye ukimchukua ukimweka popote anafanya kwa ubora ule ule, sawa eh? Yani mtu ambaye humtabiri, yani yuko yeye, yani yeye alivyo ndivyo alivyo, ni mtu ambaye humtabiri. Yani wewe ukija na wazo lako, iko siku sisi tunaweza kusema hapa sasa, hapa ngoma inakwenda hivi inakwenda hivi, afu tunaingia seti tunakuta tofauti, yani tunatumia zile script tunakuta tofauti kabisa, alafu ule utofauti tuliouona ndio umekuwa mtamu zaidi. Sijui unaelewa eh?
Yeah.
Ndio maana nasema yani Tanzania tunatakiwa tujivunie sana kuwa na watu wa aina ya Chado Master kwenye tasnia hii ya sinema. Yani tunatakiwa tujivunie sana, tuache ubinafsi. Na mimi ninaamini wapo wengine zaidi wenye IQ kama ya kwake, ila siku zote yani watu ambao wanafanya vizuri, watu wenye kitu kizuri huwa wanapigwa mawe kwenye tasnia. Yeah.
Kipi kifanyike ama amepeleka rai gani kwa serikali pengine labda kwa ajili ya kuweza kupush up sanaa yetu? Maana walidai kwamba misimu kadhaa hapo nyuma tamthilia ilikuwa na nguvu, lakini baadaye kaja ka drop. Tunasema kwamba masoko ya YouTube yamekuja kuipa thamani na kuirudisha kwa sasa hivi kwenye game. Sasa unadhani serikali kipi kifanyike licha ya kutoa wasema mikopo ama mitaji kwa ma content creators chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan? Kipi kifanyike ama peka la gani kwa serikali, wewe kama moja kati ya watu ambao kwenye tasnia sanaa?
Aha. Kitu cha kwanza, wasanii au producers wa YouTube wametengwa. Yani huo ni ukweli. Yani hii tasnia jinsi ilivyo, kwanza nawaheshimu sana waliofungua njia, sawa, lakini kuna magrupu mawili. Kuna ile hawa ni wasanii wa YouTube, hawa ni wasanii wa media. Lakini ukitaka chakula bora na kitamu, watazame watu wanaofanya kazi YouTube, sawa. Lakini ukizungumzia issue ya mikopo, huwezi kuja kumdanganya producer wa YouTube kwa shilingi milioni 2, milioni 3, sio?
Yeah.
Unadhani ni kwa nini? Kwa sababu iko kitu yeye akipambana Anakipata tu bila pressure. Mimi nadhani mfate msanii wa YouTube, mfuate msanii wa YouTube au mfate producer wa YouTube kwa pesa inayoanzia milioni 50 kwenda mbele, unaweza ukamshawishi, ila kwa yule ambaye anajitambua. Lakini sawa. Sasa wewe unamletea msanii wa YouTube mkopo wa shilingi milioni 2, aufanyie nini? Yaani aufanyie nini yani? Alafu kila baada ya siku 2 ama 3 kipindi kinatakiwa kipande. Hizi gharama za uendeshaji sio gharama ndogo, sio?
Yeah.
Watu wanasema tu hao ni wasanii wa YouTube, ila mtu ambaye yuko nje ya YouTube wengi si tumewaona wametoka huko wakaja kujaribu na kuja kujaribu wanaacha ndala.
Yeah.
Sawa, YouTube haikuangalii wewe ni nani, haikuangalii wewe umetokea wapi, haikuangalii ulikuwa unafanya nini, haikuangalii wewe sasa hivi una endorsement za aina gani. Sawa? Mashabiki wa YouTube ni mashabiki wa kweli. Ukiwapa kitu cha hovyo watakuacha na kitu chako cha hovyo. Ukiwapa kitu kizuri watakuwa na wewe bega kwa bega. Sawa? Kwa hiyo serikali yani isiegemee tu upande mwingine, na mimi siamini kama serikali inaegemea kwenye upande mmoja, ila naamini kuna watu hapa katikati ndio wanaotengeneza haya madaraja.
Madaraja.
Sasa kile ambacho kinafanyika, mimi napenda siku moja na sisi watu wa YouTube, sawa, tuwe na sisi tuna tuzo zinatambulika na serikali, yani taifa linajua kwamba leo kuna fulani kule Chado Master yule pale, sijui na Manyonga yule pale, sawa, Kijiko Mtembezi yule pale, Dori yule pale, sijui Wenge yule pale, mwenyekiti Zuberi Zuberira yule pale, watu wanagombea tuzo na watu wengine, sijui unaelewa. Juzi tu hapa kumefanyika tuzo, umemwona msanii wa YouTube yoyote pale? Yani umemuona pale? Wewe unadhani ni kwa nini?
Nadhani wana la kujiuliza.
Wana la kujiuliza na wanatakiwa wajifunze. Kujifunza si ni kana kwamba wao hawajui na hawaelewi wanachokifanya, sawa? Ila kujifunza, tunatakiwa tujifunze kwa wenzetu walioendelea, wanafanyaje. Kwa hiyo mimi ukiniambia serikali ifanye nini, serikali inatakiwa pia itambue kwamba tuna wasanii wengi sana na wapo ambao wanaendesha maisha yao kupitia mitandao ya kijamii, si ndio? Kwa kama tunaendesha maisha kupitia mitandao ya kijamii, nini kifanyike?
Sawa, kwa kumalizia kipindi cha Kwaresma na Ramadhani, una lipi la kuambia mashabiki zako?
Niwaambie mashabiki kwanza, huu ni muda wa kumtukuza sana Mwenyezi Mungu, ni muda wa kufunga na kufanya ibada pia. Ni muda ambao kama tulikuwa tuna nyoyo zile zenye makasiriko, ndio muda wa kusameheana huu na muda wa kuombeana mema pia, kwa sababu unakuwa ni mtu mwenye hasara sana kama kinaingia kipindi cha Ramadhani alafu kikaisha, wewe hujapata daraja lolote, unakuwa ni mwenye hasara. Kwa hiyo niwaombe mashabiki, hiki kipindi najua wengi wanaweza wakasononeka, labda kazi zikawa zinachelewa, lakini wanatakiwa wajue na sisi ni binadamu. Tunakuwa kwenye mfungo, watu tunafunga, watu inabidi kwa uwezi editor kuna wakati naye anabidi apumzike, hawasanii pia inabidi kuna wakati tupumzike. Kwa hiyo wasisononeke, hichi ni kipindi ambacho chocho kidogo wanachokipata inabidi wakipokee. Mimi kwangu ukiniuliza leo, mwenyekiti Zuberi, walionifikisha hapa ni mashabiki. Mimi kwangu shabiki ni mtu wa thamani sana. Kama shabiki anaweza akafunga safari akakufuata ulipo, akuone tu ajisikie raha. Yaani wewe unajiona nani, malaika? Kwa shabiki ni mtu wa thamani sana. Hichi kidogo tunachowapa wakipokee na waendelee kutusupport. Pressure inakwisha ama haiishi, ni wao sasa watakuja kuona hapo mbeleni.
Mimi nikushukuru mwenyekiti.
Na mimi nishukuru pia.
Subscribe Miujiza TV.